Madawa ya kulevya ili tukisha wakamata tupate uhalali wa kuwafunga na kuwafilisi, kwa sababu tumeona tumetumia kila namna ya kutafuta kuwafilisi, bado tunaona hatujafanikiwa sawa sawa. Alafu kwa sababu madawa hayo tukisha wakamata nayo tutasema kwamba anayewatuma ni mchungaji wao, kwa hiyo tutapata uhalali wa kumfunga mchungaji wao na kuwafunga wao pia. Watu wa Mungu, hamtakuwa wa kwanza kufanya upumbavu wa kuwasingizia watu wenye haki. Yusufu alivyokuwa anasingiziwa, alivyosingiziwa mpaka kufungwa, alijitetea pale, alijitetea. Usijue kwamba ilikuwa shughuli nyepesi mpaka nguo inachanika. Alijitetea. Kwa na sisi mnapotafuta kutuonea, tutajitetea kwa namna yoyote. Mwaipopo naye shehe Mwaipopo si shehe, si Mwaipopo vyovyote vile, simuoni mimi kama ni shehe. Anasema walokole gani hamjui kusamehe mkikosewa. Tunamsamehe anayekuja kuomba msamaha, hatumsamehe anayekuja yaishe. Unajua Bwana Yesu anasema usamehe sababu tunamsamehe anayekuja kutubu. Batenzi anasema tufani ijapovuma sana moyoni mwangu, ni kwamba kumbe ni kweli tufani haitakataa kuvuma au haitakaa isivume. Tufani kweli itavuma, ila uona pa kujificha. Yaani kumbe hii tufani inapovuma inaona pa kujificha. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Siku ya leo nimekuja na mada inayosema kwamba hatimaye kikosi kazi kutafuta ama kutafutwa kwa namna nyingi, wakitafuta watu wawape kikosi kazi kesi ya madawa ya kulevya. Unaweza kujiuliza kwamba taarifa hizi mnazipata wapi? Na niseme kwamba huwezi kuwa unawaza jambo baya kwa mtu mwema alafu watu wakajua wakabaki nalo. Kwa msaada wa Mungu ndio maana unaweza ukashangaa kwamba Mbarikiwa alijuaje mtoto wake kwamba mtoto wake ameuawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Basi ukijiuliza hivyo ndo ujiulize kama hili swali pia kwamba mimi pia nimezipata wapi taarifa hizi, kwa sababu unakuta unapopita mtaani unaitwa na watu wengi, dada ndio uliimba wanatuona nyani. Ndio wewe nimesikia mchungaji wako anataka umsingizie kwamba anauza madawa, sababu amemtafuta kwenye kesi nyingi hajampata, kwenye ubakaji amemtafuta msingizie ubakaji imeshindikana. Na ni kweli kuna siku tuliwahi kuisikia, hata baba aliwahi kutolea clip tukiwa pale mahakamani. Kwa hiyo unakuta ni katika mazingira mengi ambayo unavyopita huku unapita huku unakuita huku unakuita huku. Basi baada ya kuona wananchi wanaongea kwa nguvu sana, mimi nikasema kwa hapa tulipo kila jema tutaliongea na kila baya tutaliongea. Yaani jema tunaloendelea nalo na faida nyingi za Bwana tulizozipata tutaziongea, na yale au wale wanaotafuta kutudhuru pia tutaweza kuongea mipango yao kuweka wazi. Zipo taarifa za ndani kabisa ambazo kwamba inatafutwa namna ya kuweka madawa ya kulevya kwenye ofisi zetu za kazi, ili wakishazikuta, wakishaweka yale madawa, alafu watafute kusema kwamba mchungaji Mbarikiwa anawatuma watoto wake wauze madawa hayo, alafu wale wanaosafiri safiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya shughuli zao, au ndo wabanwe sawa sawa kwamba hao ndo wanaotuma kwenda kuuza. Kwa hiyo moja kwa moja ipatikane kesi ya kumhukumu Mbarikiwa kwamba anauza madawa ya kulevya, lakini pia kuwafilisi watoto wake, kuwafilisi yani kwa sababu wameona safari za mahakamani, tunaenda mahakamani kutoka tunafanya kazi, bado unaona haitoshi, basi wanataka kutafuta namna gani tufanye ya kuwaumiza, namna gani. Lakini niseme mtu mwenye haki kumsingizia kwanza sio rahisi, na nadhani mmeona ambavyo imekuwa vigumu baba yetu kumpa kesi, imekuwa vigumu mpaka mnakuja kusingizia kwamba amefanyaje, anaendesha kanisa bila kusajili. Unaangalia, ndio maana naye aliimba akisema kama mmeyakataa maneno yenu mtawezaje kuyakubali maneno yangu? Basi katika kutafuta kusingiziwa, Yusufu naye alisingiziwa, lakini alijitetea. Yaani sio kama alikuwa yani mke wa Potifa anataka kumbaka tu, yana niache usinibake, yani wewe mke wa Potifa wewe, yani najua wewe ni bosi wangu usinibake. Unaposikia alijitetea mpaka nguo alimwachia yule mke wa Potifa, ujue kwamba hapo alikuwa mapambano mepesi. Yani pale ilikuwa nivuta nikuvuta namvutia. Wewe jiulize, umvute mtu mpaka nguo ichanike, sio namna nyepesi tu kwamba mtu amekushika tu hivi nguo imechanika. Hapana. Ujue pale Yusufu alijitetea kwa nguvu kubwa, lakini pamoja na hayo akasingiziwa, akafungwa kama mtu fulani ambaye ni mtuhumiwa, kama mtu fulani ambaye ni jambazi, kama ambavyo imekuwa kwa baba yetu. Lakini tunaamini kwamba haki yake itazidi kuwa na yeye, awe hai au asiwe hai, tunaamini kwamba Haki yake itazidi kuwa naye, lakini pia hata sisi watoto wake, kile ambacho alikuwa anakifanya akiwa uraiani tunaendelea kukifanya na tunatafuta kukifanya hata kama kitatuweka kwenye hatari zaidi. Lakini hapa tulipo tuongee, tutakufa, tunyamaze, tutakufa. Ni bora tufe tukiwa tunajitetea kuliko kuishi tukiwa watumwa. Basi najua kuna maswali mengi ambayo wengi wanajiuliza na kusema kwamba Mbarikiwa anapata wapi hela za kuwasaidia watu. Swala la kwanza wanasema Mbarikiwa anapata wapi hela za kuwasaidia watu? Kwanza ni mtu ambaye amesaidia watu kwa njia ya mitaji, kwa njia ya ufahamu, kwa namna nyingi sana. Ndio maana ukisikiza sana kwenye shuhuda zetu utajua tu kwamba mtu alikuwa na kiasi kikubwa cha fedha, lakini hakuweza kutumia, hakujua kwamba kuna vitu vya muhimu pengine kama mashine za kufulia hizi, majiko ya gesi, majiko ya umeme haya ambayo unaweza ukapika haraka haraka tu. Sema sasa hivi TANESCO wanatukatia nao sana umeme, lakini ni vitu ambavyo ametufundisha sana kuwa navyo, ili ukitoka kanisani ufanye kazi kwa haraka. Ule muda ambao ungefua masaa matatu manne, wakati unafanya kazi ya kuzalisha na nguo ziwe zinaendelea kufuliwa kwenye mashine. Kwa hiyo ametumia nguvu kubwa sana kutufundisha na kutuelimisha mambo mengi ambayo hatukujua. Unakuta kama ni hela inashikika, ukisikia mimi Sifa nakwambia kwamba sinunui nguo kwa sababu nimeona mwingine amenunua, nanunua kwa sababu nimeona inahitajika. Basi ujue kwamba kuna mtu ambaye amekuwa sababu. Mimi Sifa sikuwa hivi, sikuwa hivi. Wewe yani sikuwa hivi, niongeje uweze kuelewa, sikuwa hivi, wewe jua sikuwa hivi. Na ni wengi sana ambao wamewasaidia. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wamesaidika wanakuwa namna nyingi za kutoa shukrani mchungaji na kushukuru. Lakini pia mchungaji wetu zile sadaka au zile hela au hela anazopata pengine kutokana na CD na vitabu na nini, hana kazi nazo. Ndio maana utakuta kama ni nguo anavaa nguo kama za kwetu, kama ni jolo anatavaa jolo la blue, kiatu sawa na cha wengine. Kama ni kitu huwezi kukuta amekalia sofa la ajabu kanisani, au kumkuta kwenye mahoteli, kwenye tukisafiri tunapokuwa sisi ndipo anakuwa yeye. Muda mwingine wakati tunashughulikia usajili Dodoma, tulikuwa tunalala kwenye gari humo humo baada ya kuishiwa hela za gesi, kwa sababu tulisafiri sana yani. Basi sasa, kwa hiyo unakuta zile hela zake hazina matumizi mengi na zaidi zaidi zinatumika kuwasaidia watu. Na hiyo niweze kuisoma kwanza. Kingine watu wanajiuliza kwamba kwa nini anawasaidia watu ambao pia sio washirika wake. Hiyo wanajiuliza sana. Na kingine wanasema kwamba kwa nini aishi kutoa msaada kwa watu wa kanisani kwake, na ni mchungaji gani anapendwa na watu wake kuliko mchungaji gani anapendwa na watu wake kuliko wachungaji wengine, ambavyo sio kawaida. Yaani mchungaji yuko tayari mpate lolote kwa ajili ya washirika, na washirika wako tayari wapate lolote kwa ajili ya mchungaji wao. Sasa wanajiuliza sana. Na sasa nisome tu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapa sura 20 na anzia mstari wa 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mwajua kwamba ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha kuwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe. Jinsi alivyosema mwenyewe, alisemaje sasa Bwana Yesu? Alisema hivi, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu Kristo aliyesema yeye mwenyewe kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Hapa hajamtoa mchungaji. Kwa hiyo mchungaji wetu unakuta anajaribu atubariki na sisi tunatafuta tumbariki. Kama inakuwaga mna kama mchezo sisi na mama yetu. Unakuta umetoka mahali umemletea haka. Jamani we Sifa, mimi sasa hapana, mimi si mama, hapana. Mbona ulinipa mtaji? Mama, mbona umenielekeza mengi haya? Mbona ulinisimamia mimi kuanzia 20,000 kufikia huku niliko? Nini? Hapana, hapana. Na yeye kesho akitoka akipita huku amekununulia kitenge, chukua hizo zawadi. Kwa hiyo kuta mama mchungaji unambariki, anakubariki. Mchungaji akipewa chochote anajiuliza, huyu mtu amenipa hiki, mbona mtoto wake anavaa nguo za ajabu ajabu? Ni kweli amekipokea. Baada ya hapo ametafuta kile kitu kimrudie yule mtu kwa namna nyingine ambayo hatajisikia vibaya kusema kwamba baba nampa sadaka yangu anaikataa. Yaani kwa namna nyingine tena leta sadaka. Watoto wako wanaendeleaje baba? Watoto wangu wanaendelea vizuri. Mwingine dada yetu hapa Damodesta Alikuwa ni mtu ambaye ametoka kwenye dini, kwa hiyo anajua yani ukipata chochote kila kitu kishie kwa mchungaji tu, kila kitu. Siku moja tumepita kwake pale tukiwa na mama na baba, baba mbarikiwa, tukakuta watoto wanakula ndizi, Wanyakyusa wanaita mbaraga. Ndizi yani wamelimenya hivyo hivyo, wameweka chumvi. Alafu zile ndizi gani hizi wanaita, wengi wanaita kuna malindi, sijajua kwetu wanaita mtuishi au enjogi. Sasa ndizi zile ndizi fulani ngumu zile ambazo sasa ndo za kuvundika, kama zile ambazo wanavundikaga. Sasa amechemsha yale, ameweka chumvi, watoto wanatoka, anaingia ndani, anashika limoja, anatafuna. Nyawa watoto, mbona mnakula hivi? Ndio venye mama ametuachia tulage. Baba akasema, huyu mtu sasa ametoka kuletea juzi fungu la 10. Sasa inakuwaje ananiletea fungu la 10? We mode wewe. Acha upumbavu, acha ujinga. Mimi fungu la 10 langu ni kuona kwanza familia yako. Bwana, hata Biblia inasema asiyatunza nyumbani kwake ameikana imani, na mtu huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo unavyoniletea mimi chochote, alafu nacho watoto wako wanakufa na njaa, au watoto wananilaana kuniona mimi ni shetani. Na pia mimi hujiona nikifa njaa familia yangu kama ni kazi, unaona tunapambana. Sasa unavyokuja kuniletea mimi vitu vichache hivi, watoto wako wakabaki na njaa, unanitukanisha huko mtaani. Kwanza unafanya watoto wako wanichukie, lakini pia watu wanavyopita pale wanaona watoto wako wanaishi kwa shida, watoto nywele mpaka nywele kichwani, afya mgogoro, matumbo makubwa. Watakuwa wanaona mimi ni mchungaji gani, ni nabii gani? Sasa kuanzia leo nataka hivi, kama ndo hivi, usiniletee sadaka yoyote mpaka watoto wako wale washibe. Kwanza tuanzie hapo. Nakupa kazi kila siku, chakula utakachowapikia watoto piga picha nitumie. Kama wewe umefunga siku, sawa, ni wewe umefunga, piga picha kile chakula nitumie. Piga picha tuma kwa mamako. Piga picha. Kwa hiyo ikawa ni mwendelezo, mwendelezo. Ikafika wakati Demoda akawa amezoea sasa watoto wake wanaendelea vizuri, wanavaa vizuri. Nini ukimkuta mtoto amesimama, sio wale watoto ambao wakiongozana na mama yake, yani huwezi amini kama ndo mama yake huyu au. Kwa hiyo mchungaji wetu anakuwa makini sana, anavyokuwa amewasaidia watu kwa kile kichache ambacho anakuwa amewapa na kuwasaidia sana, kwa sababu kinachowasaidia watu sio tu maneno. Unajua wanangu, mimi nawapenda wanangu, mngejua nawapenda wanangu, na kesho kwa ajili yenu. Tuenda kwenye kanisa moja mahali fulani huko Iringa, akinisikia muhusika mwenyewe atajua. Sema wanangu, analia kabisa baba watu mpaka machozi yanadondoka. Lakini kanisa vijana wanaongoza kwa kujichua, mabinti wanaongoza kwa kujizini. Na muda mwingine yeye mwenyewe inabidi aseme kwamba jamani, sio dhambi mkijaribu kutuliza hizo kujishikashika au mkijaribu kutumia hizo punyeto tunazosikia kwamba zinatuliza mapambano wakati unavyoendelea kutafuta Bwana akupe wa kwako wa kuolewa naye, sio kufanana naye, ni nini. Mchungaji anasema hayo kanisani. Anakuja kusema hayo baada ya kuona kwamba amejaribu kutumia kila mbinu na yeye mwenyewe hana jibu la kwamba kuna au yani hana jibu mpaka yeye mwenyewe tamaa imemkunja kujua kwamba kuna uwezekano wa kuishi bila tamaa ya zinaa, bila hisia za zinaa. Yani wokovu, Mungu akaingia kwenye ufahamu, kwenye mawazo, kwenye hisia, akakunja, akafisha lile wazo la zinaa, ule ufahamu, ule mtazamo wa kumtazama mwanamke kama chombo cha zinaa ama mwanamume kama chombo cha zinaa, ukawa ule ufahamu haupo. Unaona mchungaji yani nafika basi, yani anaongea sasa, wakati fulani akaongea kilugha kwa watoto wake washirika wake kwamba jamani, aka binti aka kangeolewa hapa kanisani. Vijana wenyewe wanaangalia, wewe binti huyu unamuoaje huyu? Niangalia. Nikasema huyu mchungaji, wewe mchungaji. Yaani mimi yote niliyoongea kwamba wanaweza wakaishi bila mahusiano, sisemi wasiolewe au, ila nasema kwamba hata akija kuolewa, atakaye kuja kukuoa akuoe kwa sababu ya thamani yako na umuhimu wako, si akuoe kwa sababu anakuhurumia. Kumbe sasa nimejua sana, nimejua kwamba wachungaji wengi sio kwamba wanakuwa wao hawapendi kuwasaidia vijana, ila wanakuwa yeye mwenyewe hana majibu ya maswali husika. Yaani mchungaji mwenyewe ajui kwamba aelewe afanye nini mwili wake usiwe na tamaa, asiwe na tamani waimba kwaya, asiwe na tamani mashemasi wake. Mchungaji, mimi nasumbuliwa na tamaa zinaa, yaani mchungaji mimi silali na nasumbuliwa na jini mahaba, si nakuta naamka usiku na nakuta na jizini pamoja na kwamba sipendi. Mchungaji anasema, alikuwepo dada yetu mmoja yu anasema kila alipokuwa akimpata mchungaji wake ndivyo alikuwa mchungaji alikuwa, vumilia wewe, yani vumilia tu, vumilia, unajua yani Mungu atakupa mwanaume. Sasa kwa hiyo sasa Wachungaji wengi wako, sisi tukimpenda Mbarikiwa tunampenda kwa sababu ya mfumo wake aliotuwekea. Mbarikiwa ni mfumo. Na ndio maana tukashangaa yupo gerezani. Na sisi tunaendelea kuongea kile chema tunachokijua ni chema, sio kwa sababu ametutuma. Angekuwepo mnazidi kusema kama ametutuma. Hasa hatukuona yupo gerezani. Na tukiongea tunaongea chema tunachokijua, sio chema ambacho ametutuma yeye. Tunaongea chema tunachokijua kwamba ni chema. Na hicho chema tunakijua kwamba tunakiona ni chema au tunapata ujasiri wa kukizungumza kwa sababu ya ule mfumo tulioupata kutokana na usimamizi wake. Omba sana kila siku, kila baada ya kazi patikana kanisani. Kama vile ambavyo mimi nitakushangaa ukisema kwamba siwezi siku haitakiwi kupita sijaenda kuhudhuria mazoezi, yani kwamba uende kuchangamsha mwili, nitakushangaa sana kwamba huu muda unaupata wapi? Na mimi utanishangaa kwamba muda wa kwenda kanisani kila siku nitaupata wapi? Kwa hiyo utanishangaa, mimi nitakushangaa. Mtu anayecheza mpira hawezi kupita siku hajaenda kwenye mazoezi. Lazima kila siku aende kwenye mazoezi kupasha mwili. Kwa hiyo mimi nitamshangaa naye atanishangaa. Lakini pia walevi, siku ikipita hajaenda kulewa, lazima hiyo siku yani hali iwe mbaya sana. Kwa hiyo unanishangaa na mimi nakushangaa. Kwa hiyo kumbe Mbarikiwa sio Mbarikiwa jina, Mbarikiwa sio Mbarikiwa ukali, Mbarikiwa sio Mbarikiwa maneno mnamuita maneno magumu au mtu mwenye itikadi kali. Hapana, Mbarikiwa ni mfumo. Mbarikiwa ni mfumo. Ukiwacha mfumo, tukiwacha mfumo au mimi nikiacha mfumo, utaona tofauti na yeye, lakini kwa sababu ya kuishi kwenye mfumo mmoja ndio maana kama hivi mmemfungia, lakini ukienda utasikia neno la tumaini kwake, na ukija kwangu utapata neno la tumaini pia. Nisome sasa kwenye kitabu kinachosema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi na ukitegemea kupata chochote kutokana na sadaka yako uliyoitoa. Sura ya 23 na ule ukurasa wa 128 anasema hivi, kichwa kinasema hivi: kwa fundisho la kitabu hiki huoni kuwa Wakristo wengi walio makanisani wataacha kutoa sadaka ama michango na matoleo kwa ujumla? Anasema hivi, jibu ni kwamba hata wakiacha kutoa kabisa ni sawa tu. Hata wakiacha kutoa sadaka ni sawa tu. Furaha yangu ni kwamba natamani nisikie watu wote wamegoma au wamesimama kutoa matoleo ya aina yoyote. Najua hapo ndipo wahubiri wengi watashika adabu. Haitakuwa mara ya kwanza hiyo, ila iliwahi kutendeka, kwani miaka ya 2012 mpaka 2014 nilipokuwa nikihubiri katika redio kadhaa nilipokuwa nikihubiri katika moja ya redio hapa jijini Mbeya, niliwahi kupigiwa simu na wahubiri kadhaa waliolalamika kuwa watu wao wamesimama kutoa matoleo tofauti na walivyokuwa wanatoa mwanzo kwa sababu ya mahubiri yako. Lakini pia baadhi ya waumini wa makanisa mengi walinipigia simu na kusema wahubiri wao walishika adabu sana. Wahubiri wao walishika adabu sana na kuwa na nidhamu sana ya kuhubiri masomo yahusuyo pesa ama mali tu. Nahamia sasa kichwa hicho hicho, nahamia sasa ukurasa wa 130 na anasema hivi, aya ya mwisho. Hivyo sijakataza kutoa sadaka kwa watu wote, ila nimejaribu kuonyesha tofauti kati ya jinsi ya kutoa na mategemeo ya kupata chochote baada ya kutoa. Kwa hiyo maandiko haya au nukuu hizi tunazisoma kila siku kabla ya kutoa sadaka. Kitabu hiki tunakisoma kila siku kabla ya matoleo, kila siku ya ibada. Kinachosema hivi kwamba moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi na ukiwa unategemea chochote au ukiwa unajiwekea uhalali kupata chochote kutoka kwa Mungu kwa sababu ya ile sadaka yako uliyoitoa. Na tunakisoma sana kitabu hiki tukiwa tunatoa maelekezo mengi kwamba Mungu anataka moyo wako na sio sadaka yako. Kwa hiyo tunafundishwa sana hayo, na ni kwa sababu hiyo tukija kanisani au tukitoa chochote tunatoa kwa ajili ya kutaka Mungu aendelee kutusaidia, lakini ikiwa sehemu pia ya shukrani kwamba Mungu umeniponya kansa ya maziwa, umenisaidia, mwili wangu umeutuliza namna hii, mwili ambao ulikuwa uamini kwamba utakuja kutulia bila mwanaume. Mungu nakushukuru.
Umenisaidia namna hiyo, umetuliza ufahamu wangu akili hivi, naridhika na kichache ninachokipata. Mungu nakushukuru. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, unajipanga kumsingizia Mbarikiwa madawa ya kulevya kwamba aseme Mbarikiwa sijui anauza madawa ya kulevya. Msijue kwamba ni wale walokole kama aliosema Mwaipopo kwamba Biblia inasema ukipigwa upande huu geuza upande mwingine huu shavu. Unamwangalia Mwaipopo sema huyu mzee amelewa, amekunywa maji makali siku hizi au yukoje? Lakini kwa yote tuseme tunamshukuru Mungu na tunaendelea kupambana, na njia yoyote mtakayojaribu kutuchafua tutajitetea kwa namna yoyote, iwe kwa maneno yetu tutajitetea na Mungu atapitia hapo pia kututetea. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito ya Bwana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja, kumlipa kila mmoja sawa na kazi yake njema ama kazi yake mbaya. Na hiyo ndiyo maana neno Maranatha. Na ni heri mtu yule afae au ateswae, afungwae, hata kuuawa ama kufa katika Bwana, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Na ndio maana neno Maranatha. Amen. Pole sana, pole sana. Yaani poleni sana kwamba kikosi kazi tunataka tuwatafutie kesi sasa hivi kwenye ofisi zao za kazi, tuwachomekee madawa ya kulevya ili tukisha wakamata tupate uhalali wa kuwafunga na kuwafilisi, kwa sababu tumeona tumetumia kila namna ya kutafuta kuwafilisi, bado tunaona hatujafanikiwa sawa sawa. Alafu kwa sababu madawa hayo tukisha wakamata nayo tutasema kwamba anayewatuma ni mchungaji wao, kwa hiyo tutapata uhalali wa kumfunga mchungaji wao na kuwafunga wao pia. Watu wa Mungu, hamtakuwa wa kwanza kufanya upumbavu wa kuwasingizia watu wenye haki. Yusufu alivyokuwa anasingiziwa, alivyosingiziwa mpaka kufungwa, alijitetea pale, alijitetea. Usijue kwamba, yani usijue kwamba ilikuwa shughuli nyepesi mpaka nguo inachanika. Alijitetea. Kwa na sisi mnavyotafuta kutuonea, tutajitetea kwa namna yoyote. Mwaipopo naye shehe Mwaipopo si shehe, si Mwaipopo vyovyote vile, simuoni mimi kama ni shehe. Anasema walokole gani hamjui kusamehe mkikosewa. Tunamsamehe anayekuja kuomba msamaha, hatumsamehe anayekuja yaishe. Unajua Bwana Yesu anasema usamehe sababu tunamsamehe anayekuja kutubu. Hatumsamehe anayekuja kulopoka au kuongea vimaneno vya kipumbavu ambavyo wazungu walikwambia ndo kutubu. Narudia tena, tunamsamehe mtu anayekuja kutubu, hatumsamehi mtu anayekuja kujipendekeza kwetu kwa vimaneno vya kipumbavu ambavyo pengine anakuwa amelambishwa asali. Hatumsamehi mtu ambaye amekuja tu, tunamsamehe mtu ambaye amekuja kutubu kweli. Kwa hiyo msijidanganye tu kwamba mtakuwa mnatusingizieni, nyie nyamazeni, msiongee, mnazidi kujihatarisha. Sawa tu tulipo hapa, tukienda mbele tutakufa, tukibaki nyuma mara msiongee, mnapoongea mnazidi kujiweka kwenye hatari, inabidi mbaki kimya. Hatuwezi kufa kama kuku wa kisasa, hatuwezi. Siwezi kufa kama kuku wa kisasa. Kuku wa kienyeji anakufa akiwa anajitetea mpaka jirani wa nyumba ya 10 na ngapi kule anasikia kuna kuku amekamatwa. Kuku wa kisasa ndo akikamatwa ni kimya kimya. Lakini kwa tulioishi vijijini, wakimkamata kuku hapa mpaka nyumba ya ngapi kwa mnajua, jirani yetu yule amechinja kuku, jirani yetu. Kwa hatutakufa kama kuku wa kisasa, yani kwamba mnatusingizia tunamtuma Mungu atutetee. Hapana, penye kujitetea tutajitetea, penye kuomba tutaomba, penye kuongea tutaongea. Heri kufa ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Ni heri kufa ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti.